Tuna zoezi la kuhamisha makaburi haya ya Vingunguti mtaa wa Butiama, na haya ni makubaliano kati ya wananchi pamoja na sisi kama jiji. Kulikuwa na malalamiko ya muda mrefu sana, mto unazidi kutanuka na kufata nyumba za watu, na kwa upande huu imekuja hadi kuchukua miili ya watu, bi maana makaburi. Kwa hiyo tukakubaliana tufanye mpango wa kuhamisha haya makaburi, na hivi ninavyozungumza tayari zoezi hili lipo linafanyika, na makaburi haya tunayahamisha kuyapeleka Mwanagati, na hapa tutafukua miili zaidi ya 200 kwa sababu ilikuwa lengo ni 189, lakini kadri wananchi wanavyojitokeza na wanaonyesha makaburi yao, kwa hiyo tutakwenda zaidi ya 200 hadi 220, na tumetenga bajeti takriban milioni 23 kama jiji kuhakikisha tuna afford gharama za sanda, lakini gharama vile vile ya uchimbaji makaburi na ufukuaji, lakini vile vile na gharama ya gari ambalo la kusafirishia ambalo lipo hapa, lakini vile vile na sanduku. Lakini sisi kama jiji tukatoa maoni kwa wananchi, endapo mtu atataka mwili wake uhamishwe kutoka hapa Vingunguti labda kupelekwa mkoani, bi maana gharama hiyo itakuwa ni juu yake, lakini sisi gharama yetu ni kutoa mwili hapa na kupeleka Mwanagati. Lakini nishukuru wananchi wengi wameitikia mwito huo na wamejitokeza kwa wingi sana, ni wachache tu ambao hawajafika. Lakini kutokana na wingi huu tuliweka bajeti ya siku 3, lakini kutokana na hili zoezi na mvua namna ilivyo litavuka zaidi ya siku 3. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi ambao wanatusikia kwa kupitia vyombo vya habari ambao ndugu zao wameweza kuwastiri hapa waje. Lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Muda sio mrefu tutasaini mkataba wa ujenzi wa bonde la mto Msimbazi ambao utaendana na kingo. Kwa hiyo hata hii changamoto itakuwa sasa ni historia. Kwa hiyo hilo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, Mungu amzidishie kila la heri.